Kwenye moja na mbili kutokea CROWM FM kwa mwanangu Dula Planet, baada ya kuweka bango nene na kukazia mkazo kwamba kwa sasa jamani, Wasafi inatosha, pigeni nyimbo za mdogo Janja. Unajua kwamba hii issue ya Jay Melody kuonekana kwamba labda nyota yake imechukuliwa, yani jamani, sio kweli. Sema Diamond na Wasafi yake waliweka mgomo wa kuto kumsapoti Jay Melody kupiga nyimbo zake. Sasa nashindwa kuelewa kama Diamond bwana, kuna video ambayo ilishaonekana akiwa na msapoti Jay Melody kwenye stage na ilikuwa ni jukwani kweli, of course alikuwa anamsapoti na kumsifia sana, ila tunashindwa kuelewa anaye arrange labda ratiba za upigaji wa nyimbo za wasanii ni nani. Kwa nafikiri naweza nisimlaumu sana Diamond, lakini sisi kwa kuwa tunamjua mmiliki ndo yeye, kwa hiyo hata kama labda Jay Melody hapigwi nyimbo zake, tunaamini kwamba Diamond ndo anayetoa oda. Kwa hiyo hata kama labda kuna watu ambao wamepewa kazi hiyo ya kupiga nyimbo za wasanii, lakini inaonekana kwamba anaye arrange pia wasanii kupiga kwenye Wasafi TV pamoja pia na Wasafi FM huenda akawa na shida na Jay Melody. Sasa kutoka kwa mwanetu Dula Planet kaweka bango, na kwa sasa kampeni ni kumuomba kaka yetu Nasibu, jamani, kama ni kuto kumpiga pia Jay Melody kwenye Wasafi TV imekuwa ni too much sana. Sasa huu ni wakati wa kushow love na Diamond inabidi asimame kidete. Kwa hiyo ni taarifa ambayo tunaizungumza na kuisema na watu wanashikilia bango ili mradi taarifa imfikie kaka yetu Diamond na aangalie na ajue jinsi gani ya kuweza kumsupport Jay Melody, kwa sababu kama ni mziki mzuri, Jay Melody ana mziki mzuri na amekuwa akisapotiwa sana kwenye TikTok challenge na mitandao mbalimbali. Shida inakuja pale Wasafi TV na Wasafi FM, inaonekana kama kuna mtu ambaye ana shida na Jay Melody na ndio maana kidogo kupigwa nyimbo zake imekuwa ni shida. Fuatilieni kwa makini, utaniambia kwamba kweli Jay Melody nyimbo zake hazipigwi pale Wasafi TV pamoja na Wasafi FM.